Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, nimezipokea habari mbaya kidogo, habari ambazo zimenifikia hivi punde. Nikasema hii ni kwa ajili ya wana has_billion kuweza kufahamu ni nini ambacho kimejitokeza zaidi mitandaoni. Na habari yenyewe of course ni habari kutoka SA, South Africa, ambapo anapatikana Zari the Boss Lady ambaye ni mzazi mwenza na Chibu Dangote ama Diamond Platnumz ambaye anapatikana nchini Tanzania, na ndipo ambapo anaishi yeye pamoja na familia yake. Habari yenyewe ambayo nimeipokea sasa hivi bwana ni kwamba mtoto wake wa kiume ambaye anafahamika kwa jina la NILAN yuko hali mbaya na sasa hivi amelazwa hospitalini. Ili uweze kuipata hii habari kwa undani zaidi, lakini pia ili uendelee kuwa pati na sehemu ya has_billion, pati ama sehemu ya has_billion, hakikisha kwamba umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengere ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili uwe wa kwanza kujipatia habari zetu mara punde zinapokuwa zimejitokeza. Naomba tuende tukaitazame sasa hii video kwa undani zaidi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Habari mwana has_billion, imani yangu ni kwamba uko salama, lakini pia imani yangu ni kwamba unaendelea na shughuli zako kama kawaida. Lakini pia poleni kwa wale ambao wamekumbwa na matatizo ikiwa ni mwanzoni kabisa mwa mwaka 2020, lakini pia pole zangu ziendee familia nzima ya WCB kwa sababu mtoto wa bosi wao ambaye anafahamika kwa jina la NILAN hali yake siyo njema hata kidogo. Kwa mjibu wa habari ambayo nimeipata right now kutoka kwa moja kati ya watu wa muhimu zaidi kwenye maisha ya huyo mtoto, anamzungumzia NILAN, habari ambayo tumeipata kutoka kwa Zari the Boss Lady. Zari anasema kwamba mwanae ambaye is the only real man, yani mtoto wake wa kiume pekee ambaye amejaliwa kuwa naye. Japo hapa watu walikuwa wanajiuliza anasemaje the only real man ambaye anaye, wakati tunafahamu tayari Zari the Boss Lady amefanikiwa kuwa na watoto wengine watatu wakubwa tu ambao ni wa kiume. Zari the Boss Lady ameweza kutuambia kwamba NILAN hali yake sio nzuri. Zari the Boss Lady ameweza kutoa hili tamko kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ile ya mtandao wa Snapchat, ambapo Zari the Boss Lady aliweza kuposti picha ambayo ni ya hospitalini ambapo NILAN alikuwa amelala, na kisha mara baada ya kuweza kuposti ile picha ikabidi aweze kuandika pia baadhi ya maneno chini kama sehemu ya kutoa taarifa kwa watu ambao walikuwa wafahamu, kama sehemu ya kuwataarifu kile ambacho kinaendelea zaidi kwenye haya maisha ya NILAN. Zari the Boss Lady aliandika ujumbe ambao unasomeka hivi: My little man knee is down with fever au favor. My real man knee is down with the fever. Hapa alikuwa anamaanisha kwamba mwanaume wangu ni, yani mwanaume wangu halali kabisa ni sasa hivi anaugua ugonjwa wa homa, yani anasumbuliwa na ugonjwa wa homa. Kama ambavyo mnaweza mkawa mnaona kile ambacho amekiposti hapo juu ni picha ambayo inamuonesha akiwa hospitalini, kuna kitanda pembeni, ni anaonekana akiwa amelala, na hicho kitanda kinaonekana pembezoni kuna mitambo ambayo imewekwa hapo kwa ajili ya kuendesha kile ambacho inabidi kiendelee kufanyika maeneo haya. So ni habari ambayo tumeipokea right now. Ningesema kwa wana has_billion na wale ambao labda hawajapata airtime ya kuweza kuipata hii habari, ama wale pia ambao hawatumii mtandao wa Snapchat, ambapo ndipo source kubwa zaidi ya hii habari Zari ametusogezea. Nikasema ni lazima pia na mimi niwasogezee wale ambao wamekuwa mkitune in kupitia has_billion platform. Kikubwa zaidi ambacho ni cha muhimu kwenu nyie kuweza kufahamu right now ni kwamba Zari ameweza kufanya Hivyo kwa kutumia huu mtandao ili kuweza kutaarifu watu ni nini ambacho kinaendelea zaidi. Lakini pia kuna baadhi ya watu wanakuambia kwamba Zari amefanya hivyo ili watu waweze kumfikishia ujumbe huu Diamond Platnumz, kwa sababu sasa hivi yeye pamoja na Diamond Platnumz ukaribu umekuwa sio mkubwa kama ambavyo ilikuwa kipindi cha nyuma. By the way, ningetamani sana ni wainform kile ambacho kinaendelea kwenye maisha ya Zari, kwa sababu pia kinaweza ikatupa picha nzuri ya mahusiano yaliyopo baina yake yeye pamoja na Diamond Platnumz. Unaambiwa Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz sasa hivi mahusiano yao yamekuwa ni kama ya simu tu. Muda mrefu wamekuwa hawaonani, muda mrefu wamekuwa hawana communication kama ile ya zamani kama wazazi, kwa sababu hapa katikati kuna timbwili ambalo liliweza kujitokeza ambalo liliweza kupelekea pia wao kutoweza kunyosha mahusiano yao kama ambavyo ilikuwa zamani. Kuna kipindi ambacho kama nakumbuka Diamond Platnumz alikuwa analalamika mpaka kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba Zari anamnyima uhuru wa yeye kuweza kukutana na watoto wake. Zari anamnyima uwezo wa yeye kuweza kuwa karibu zaidi na watoto wake kwa sababu yeye imebidi iwe hivyo. Inasemekana kwamba Diamond Platnumz alikuwa anashindwa kuweza kutoa huduma kama ambavyo ilikuwa inatakiwa, jambo ambalo liliweza kupelekea mpaka Zari kuweza kuihama nyumba ya Diamond Platnumz, akaachana nayo akahamia kwenye nyumba nyingine ambayo alikuwa ameinunua. Hapo mwanzoni watu walijua kwamba ile nyumba ni nyumba ambayo ilikuwa imenunuliwa na King Bae, lakini Zari akakatisha hilo, akasema no, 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 no. Sio nyumba ambayo King Bae alinunua, ni nyumba ambayo nimeinunua mimi mwenyewe. Na mpaka sasa hivi tunavyoongea ni kwamba Zari anaishi kwenye mjengo mwingine mpya kabisa kule South Africa, na ila sio ule mjengo ambao alikuwa anakaa yeye pamoja na Diamond Platnumz. Huo ndio uhalisia wa kile ambacho kinaendelea. Lakini pia kwa wale ambao hawafahamu na hamjapata airtime ya kuweza kutazama nini ambavyo vinaendelea kwenye maisha ya Zari the Boss Lady, nikaona sio mbaya niwaletee moja kati ya kumbukumbu ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, maisha ya zamani ya Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz, lakini pia maisha ya Zari the Boss Lady ambayo anaendelea nayo right now kwenye mtandao zaidi, lakini pia yale ambayo anayo majumbani kwake, ofisini kwake, ili uweze kujikumbushia kidogo vitu ambavyo vinaendelea kwenye maisha ya Zari the Boss Lady.
E bwana, hayo ndo maisha ambayo Zari the Boss Lady anayo right now. Imani yangu ni kwamba umetazama na umeona kila ambacho kinaendelea, lakini pia usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili uendelee kujipatia updates zote ambazo zitakuwa zinaendelea kujitokeza masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Asante and we are out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.